Chukua kipindi cha miaka 20 natafuta ukweli ili nijue ni kweli dini ipi ambayo ni ya kweli.
Allahu akbar.
Niliwasumbua watu wengi sana kuwauliza maswali
Kwa ulikuwa unatoka manake.
hapo. Sasa nishaanza kupona pona, nishakuwa katika hali ya kurudi katika kazi.
Mhm. Mhm. Wakati huu ambao unatafuta ukweli, uliwahi kwenda kwa padri au viongozi wa kanisa kuwauliza kwamba mbona hiki mimi kinanipa mushkeli na vitu kama hivyo? Wewe
Mbona mnauliza maswali hayo ya hapa na pale, unataka kubadilika kwenda kwenye Uislamu?
ulimuulizaje kwani ilikuwa? Unakumbuka?
Nikamuuliza neno hilo hilo, hapa mbona pameandikwa hivi kwamba Kristo hili ni fumbo la imani, Kristo alikufa, Kristo atakuja tena.
Kwamba hapa mbona pameandikwa? Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema wewe ushaumia wewe. Nikamwambia sijaumia, sio kwamba wa kwanza kukuuliza wewe, nimeshawauliza watu wengi, lakini kila mtu ananifafanulia kivyake.
Mhm. Mhm.
Sasa na wewe jaribu kunisaidia.
Kwa nataka kusikia na wewe.
Akanivugavuga kiasi hicho, akaniweka sawa, nikaa kabisa, kaondoka.
Mm.
Nikawa na futuru mwaka 2008.
Mhm. Mhm.
Nikawa na futuru kwenye mgawa mmoja hapo Kariakoo. Anayefunga bila
Yaani moja ya sharti la kufunga ni lazima mtu awe Muislamu.
moja ya sharti la kufunga lazima uwe Muislamu, na ukifunga bila kuwa Muislamu unapoteza muda wako bure, unapoteza nguvu zako bure, huna lolote unalolipata.
Mm. Mm. Nguvu zako muda tu. Mm.
Mwaka wa tatu huu mimi nafunga, alafu wewe unaniambia napoteza muda wangu bila kupata chochote. Hivi hii akili kweli?
Ulipokeaje kwanza? Yaani vile ulivyokuwa ulivyojihisi?
Nilichoka.
Pole sana. No.
Ndo nikapiga meza ile.
Kaka yangu, ndugu yangu, nakupenda. Ya akhi, ya akhi, ana bahibbak. My